Mwenyekiti wa Umoja wa Afrika Cyril Ramaphosa amesema janga la virusi vya korona ni tishio kwa nchi zinazoendelea katika kufikia malengo yake ikiwemo elimu, afya na kutokomeza umaskini. Akihutubia mkutano wa Umoja wa Mataifa jinsi ya kukabiliana na uchumi ulioporomoka kutokana na janga hili, rais huyo wa Afrika Kusini amerudia wito wake wa kuomba kufutwa kwa kipindi cha miaka 2 na kupunguziwa madeni pia. Mwezi uliopita katika mkutano wa nchi zilizoko kwenye kundi la G20 ikiwemo China ziliahidi kusamehe madeni kwa dazani za nchi masikini duniani kwa mwaka huu. Katika mkutano huo huo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito kwa wakopeshaji wakubwa kuungana na juhudi za kusaidia katika madeni. Afrika Kusini itaruhusu sekta mbalimbali za kiuchumi ikiwemo madini na miundombinu kuanza operesheni kuanzia mwezi ujao, wakati nchi inaendelea kulegeza masharti ya kutotoka nje yaliyokuwa yamewekwa kwa ajili ya kupunguza maambukizi ya virusi vya korona, serikali imesema jana. Taifa hilo lililowekeza katika viwanda limeathiriwa kwa kiasi kikubwa tangu masharti ya kutotoka nje yalipowekwa Machi mwishoni. Afrika Kusini imeripoti kwamba kuna kesi mpya zaidi ya 25,000 za virusi vya korona na vifo 552. Ukuaji wa mikopo ya sekta binafsi Afrika Kusini mwezi Aprili ulishuka kwa asilimia 7.37 kwa mwaka kutoka asilimia 7.75 iliyorekebishwa mwezi Machi, taarifa za Benki Kuu zinaonyesha leo. Familia ya msafirishaji haramu wa watu imeua wahamiaji 30 kulipiza kisasi cha kifo chake, serikali ya Libya inayotambulika kimataifa imesema jana. Wizara ya mambo ya ndani ya GNA imesema katika taarifa kwamba wahamiaji 26 kutoka Bangladesh na wahamiaji wanne wa Afrika Kusini wameuawa katika mji wa Mizda na wengine 11 wamejeruhiwa, wakati walionusurika walipelekwa hospitali katika mji wa Zintan. Kwa muda mrefu Libya imekuwa kituo cha wahamiaji kwa sababu uchumi wake unaotegemea mafuta, lakini pia ni njia nzuri kwa watu wenye lengo la kuingia bara Ulaya kupitia Mediterranean. Msemaji wa jumuiya ya kimataifa ya wahamiaji Safa Msehli amesema wamegundua kuhusu janga hilo na wanafuatilia kwa ajili ya kupata maelezo zaidi na kutoa msaada kwa walionusurika. Rais wa Taiwan Tsai Ing-wen leo alitembelea duka la vitabu linaloongozwa na mpinzani wa Hong Kong na kurejea ahadi zake za kutoa msaada wa kibinadamu na hifadhi kwa wale waliopigana kutafuta demokrasia. Mkutano huo katika mji wa Taipei na Lam Wing Lee umekuja siku moja baada ya bunge la China kupitisha mipango ya kuboresha sheria ya usalama kwa Hong Kong, jambo ambalo wakosoaji wa kimataifa wanasema litaharibu taifa wa eneo hilo. Akirudia ahadi ambayo imekasirisha Beijing, Tsai amesema serikali yake inafanyia kazi masuala ya mpango wa kibinadamu ambao utatoa msaada kwa ajili ya raia wa Hong Kong waliokimbia kwenye kisiwa, wakati Beijing inawasaka watu wanaopigania demokrasia.